Huduma katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta zimelemazwa kwa siku ya pili mtawalia kufuatia mgomo unaoendelea wa wahudumu wa afya. Madaktari wamesimama kidete wakisema kwamba hawatarejea kazini baada ya tume ya uwianishaji mishahara kutoidhinisha hospitali hiyo ya matibabu maalum kutekeleza muundo mpya wa mishahara iliyowekwa.
Wahudumu hao wa afya walikusanyika kwenye eneo la kuegesha magari mbele ya afisi za kuwapokea wahanga wa ajali na mapokezi ya dharura. Walisusia kazi huku wagonjwa wakitatizika kwa kukosa huduma. Gari hili hapa lilileta familia ambayo ilikuwa imekuja kutafuta huduma kwa jamaa yao mgonjwa katika kituo hiki, lakini hawakufua dafu. Familia nyingine ambayo ilikuja kuchukua mwili wa jamaa yao ambaye aliaga dunia siku ya Jumapili ilibidi warudi bila mwili, sawa na wageni ambao wagonjwa wao wamelazwa katika hospitali hii.
Mgonjwa na dada yangu nakufa hapa ndani na hawa nakataza kuingia. Anasema hapana ingia, kama maiti unatolea ni sawa, lakini kuangalia hapana.
Wahudumu hao kupitia kwa viongozi wa vyama vyao wanakariri kuwa bila barua kutoka kwa tume ya uwianishaji mishahara ikionyesha mishahara mipya wanayofaa kulipwa, kamwe hawatarejea kazini.
Tunaambia SRC sisi tutaungana na wengine katika taifa hili kuhakikisha SRC imeondolewa kwenye katiba.
Nimesikia hiyo barua imeandikwa, lakini ni mzito sana kubeba. So inahitajika wafanyikazi wote wa Kenyatta waende wachukue hiyo barua waibebe, si ndio?
Wahudumu hao wanapinga pendekezo la tume ya SRC la kufanyiwa tathmini ya kazi ya wiki 3, huku wakidai kuwa mabadiliko ya mshahara yamefanywa tu katika kiwango cha ngazi ya juu na wala sio kwa wafanyakazi wa ngazi za chini.
Injustice ya kutoka 2012, ofisi ya CEO peke yake inaenjoy matunda ya 7A, na nyinyi mnafanya kazi kubwa, lakini mshahara ni kama panya. Kwa hivyo tunataka kusema lazima 7A mshahara ifanye nini? Ingie.
Wahudumu hao wa afya wametaja tume ya uwianishaji mishahara kuwa kizingiti kikuu.
Tomorrow we shall escalate this issue. We shall go to SRC and demand that they give the letter that they need to give.
Vilevile wanataka pia kubadilishwa muundo wa hospitali ya kitaifa Kenyatta kutoka hadhi ya 3C hadi 7A kuambatana na ripoti ya mwaka 2012.